Mahojiano na mazungumzo kuntu na ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Chris, nafikiri tutamwekea mgeni hapo mic kidogo ikuwe sawa, ikae sawa, ikae sawa, ehe.
Wacha nimtengezee mheshimiwa kabisa. Hapo sawa?
Hapo iko sawa kabisa.
Very good.
Alright, so ndani ya studio zetu tuko naye Mheshimiwa Eugene Wamalwa, party leader wa Democratic Action Party of Kenya au ukipenda DAP Kenya. Tuko naye ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Tutazungumza mengi tu, state of the nation hadi kufikia sasa, na kama ingekuwa ni serikali ya Azimio la Umoja One Kenya, mambo yangekuwa vizuri zaidi au ingekuwa kinamna gani? That is the conversation ambayo tutakuwa nayo, lakini kwanza kabisa tumkaribishe ndani ya studio zetu. Karibu sana Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Asante sana.
Looking good.
Asante, shukran.
In black, kwani leo tuna occupy where ama tuna occupy mawat?
Tuko in solidarity na Gen Z.
Oh.
We
They made us proud jana.
All right.
Kabisa kabisa.
you as viongozi wa pale, what did you feel yesterday when you saw vijana ambao hawajaegemea upande fulani wa jamii, hawajaegemea chama yoyote, yani wamekuja kama Wakenya? Ulihisi vipi mheshimiwa?
Tulijivunia sana kuwa Wakenya jana.
Okay.
Na kama viongozi wa upinzani vile vile tulijivunia sana ya kwamba zile juhudi ambazo tulifanya tangu mwaka jana tukiwa na baba na timu Azimio, maandamano tuliyofanya, kuambia Zakayo ashukishe ushuru, gharama ya maisha, it was not in vain.
All right. All right.
Na hata wale vijana tuliowapoteza karibu vijana 70 na zaidi, they did not die in vain, sababu kuna Wakenya walikuwa wanafuatilia na sasa wamejitokeza.
Okay.
Kizazi kinajiita Gen Z ambao jana wameonyesha kwamba hawajali we ni wa chama gani ama kabila gani ama unatoka ama dini gani, we ni Mkenya, na kile kinaumiza Mkenya kinaumiza kila Mkenya.
All right. Okay. All right.
Okay, gazeti ya Taifa Leo wameandika pale headline, Zakayo ashuka. Wewe kama kiongozi, do you feel kwamba ameshuka ama bado?
Zakayo bado hajashuka, lakini tangu mwaka jana tumekuwa tunasema suluhu tu ya ushuru kutopanda ni kushukisha Zakayo.
Okay. Naam. Okay.
Kazi ya Zakayo ni ushuru, ushuru, ushuru. Lakini hatuwezi ngoja hadi Yesu Kristo arudi, sababu Biblia yasema ni Yesu aliambia Zakayo ndio ashuke, ndio Zakayo akashuka.
Okay.
Lakini Gen Z wametuonyesha jana, Wakenya wakija pamoja bila kujali wewe ni wa chama gani, dini gani, jamii gani ama mkoa gani, tuweza shukisha Zakayo.
Okay.
Na ushuru unaweza shuka kama Zakayo atashuka.
Okay. Kile ambacho amekuwa akisema na wameona kwamba kidogo kina Mheshimiwa Eugene Wamalwa na viongozi wengine wamekosa kuelewa ni kwamba wakati ambapo walipata serikali na kwenye upande wa Azimio mlikuwa na Rais Uhuru Kenyatta wakati ule akisupport kile ambacho kinafanyika kwenye Azimio, wanasema kwamba tulipata the coffers were empty. So kidogo kama tumepata coffers ziko empty, this means that itabidi tuchukue muda kidogo, na wakati ambapo kofa ziko empty bado kuna madeni pia ambayo yalikuwa yanadaiwa Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Kwanza niseme kuna mengi wenzetu wa Kenya Kwanza wamesema ambayo baada ya miaka miwili wa Kenya wameona si watu wa kusema ukweli.
Okay.
Hata lile walisema walipata kofa ziko empty.
Naam.
Baadaye wapata ya kwamba tayari wamechukua milioni sijui mia ngapi kutengeza nyumba ya deputy president, sijui kufanya nini. Serikali inatumia ushuru. Ushuru unachukuliwa na unakusanywa, sio eti unaenda kuweka, unatumika.
Okay.
Sasa kwa hivyo hawezi sema walikuja wakapata empty na hakuna vile. Tayari wao wamekusanya ushuru mwaka huu wote.
All right.
Na yale ambayo wamefanya hata ni zaidi ya yale tulikuwa tunapata katika ukusanyaji ushuru, sababu ushuru wao uko juu zaidi.
Okay.
Lakini shida ni je, walisema eti wanaongeza ushuru ili walipe madeni. Pili wakasema wao hawatakuwa wanajikopa madeni kiholela vile Uhuru alikuwa anafanya. Lakini unapata ya kwamba ushuru wameongeza, lakini madeni bado mikopo wamechukua hata zaidi ya Mheshimiwa Uhuru kwa muda huu wa miaka miwili.
Okay.
Na la tatu ni utumizi mbaya wa fedha hizi.
Umesikia juzi vile Wakenya wameteta mambo ya Mheshimiwa Ruto kwenda na ile Hustler jet ya kifahari ya milioni 200.
Anasema ni marafiki na ilikuwa milioni 10. Yeye mkimwangalia vizuri anaweza kutumia milioni 200.
No, milioni 10 jet kama hiyo ni mafuta tu na wale
And it was a bit cheaper than using the local carrier.
Aha, sasa ni sababu Wakenya wameamka.
All right.
Walipomweka pressure. Juzi nimeona akitoka Geneva bana, ako Kenya Airways. Uhuru alikuwa anapanda Kenya Airways. Nilikuwa waziri kwa serikali yake, tulikuwa naenda Amerika na Kenya Airways. Kibaki alikuwa anapanda commercial flight. Sasa inakuwaje wewe ni hustler, unasema hatuna pesa hata ya school feeding, kulisha watoto shuleni. Na hii hapa huko unatumia jet za kifahari za milioni 200. Ni ile ya kwamba Wakenya wameamka. Walipopiga kelele, amesalimu amri, amerudi Kenya Airways. Na jana vile kelele zile tumekuwa tunapiga na Gen Z wamejitokeza, umeona wakaanza kulegeza kamba kidogo. Inamaanisha Wakenya wana uwezo mikononi mwao kuleta mabadiliko. Na jana tunajivunia sana kizazi cha Gen Z yale wamefanya.
Unajua Mheshimiwa Eugene, baada ya kila uchaguzi ni kwamba wale ambao wameingia mamlakani mara nyingi they normally reach out kwa wale wengine ambao walikuwa kwenye ule upande mwingine wakivurutana wakati wa campaign. Manake saizi huwa ndo lugha ambayo wanasiasa wanapenda kutumia kwamba saizi ni wakati wa tukae chini tujenge taifa pamoja. Wame reach out kwenu au personally kwako kama Mheshimiwa Eugene Wamalwa akasema kuja tujenge taifa pamoja, kwa haya maoni yote ambayo mlikuwa nayo, tu merge tupeleke Kenya mbele.
Kwanza jukumu kubwa la rais katika katiba yetu ni kuunganisha nchi na kuwa nguzo ya umoja wa taifa. Lakini wenzetu hawa walipoingia, badala ya kuunganisha nchi waligawanya nchi kwa misingi ya wenye hisa na wasiokuwa wenye hisa, yani shareholders na non-shareholders.
Shareholders na Okay.
Hiyo badala ya kuunganisha walipasua nchi katikati, na walikuja pia kwa misingi ya wale ambao walala hoi na walala hai, yani mahasla na madynasty wakati huo.
Ulikuwa Uko wapi by the way Mheshimiwa Eugene?
Sasa walisema wewe Wamalwa na Uhuru nyinyi ndio madynasty, mtoke.
Kwa But it's true.
Nyinyi hamjawahi lala njaa, hamjui shida ya mtu wa chini.
Ni ukweli.
Sisi ndio tunajua na sisi ndio tutainua watu wa chini. Hawa wana boda boda, mama mboga tuwatoe bottom tuwapeleke up. Lakini miaka miwili imepita bana, mama mboga hajaenda up, boda boda hajaenda up. Ni ushuru ndio umeenda. Yani hatukuelewa bottom up ni nini. Saizi Ukiuliza Mkenya sasa, anaelewa bottom up ni nini, sababu anajua ni kila kitu, bei ya kila kitu kutoka bottom kwenda up.
Wanasema ndio wanapanga mikakati.
Sio mama mboga, sio boda boda. Vile walikuwa wanasema ati pesa mfukoni, hawakutueleza ni mfuko wa nani bwana. Baada ya miaka miwili sasa wameanza kujua kumbe ilikuwa pesa zote zitolewe mifuko ya watu wote, hata kina bodaboda, mama mboga, pesa zote ni kwa mfuko wa Zakayo. Na Zakayo, matumizi ya hizi pesa sasa tuanza kuona ile wastage kwa katika serikali hii. Vile vile ufisadi, corruption inayoendelea. Hadi juzi tumepata corruption ilikuwa mijini, sasa imeenda mashambani. Tuwaletewa mifuko ati ya mbolea na tunapata ni mawe yako ndani, sio mbolea jamani. Na hadi sasa yule waziri husika bado ako serikalini. Inamaanisha serikali hii haina haja ama nia ya kupigana na ufisadi. Na tungepigana na ufisadi tu zibe ile mianya. 30% ya bajeti hii inapotelea kwa mambo ya corruption. Na sasa tuko na budgeted corruption ile tumesema juzi. Tukitekeleza yale na pia tuwe na proper use ya zile pesa kidogo tulizonazo without wastage. Hatuna haja ku overburden Mkenya na ushuru zaidi na zaidi. Na tuliona mambo haya wakati wa Kibaki. Kibaki alipanua uchumi bila kuzidisha mzigo wa ushuru kwa mwananchi.
Wanasema madeni jamani. Nyinyi na serikali iliyopita mlichukua madeni mengi, kwa hivyo wao sasa ndio shughuli ya kulipa.
Madeni haya waweza ukaona hata ukitoka hapa, mimi kutoka kule nimetoka kufika hapa, ingenichukua masaa mawili. Jam. Hii expressway sasa imefanya maisha kuwa rahisi kidogo, na vile vile imefanya jiji la Nairobi kuwa an investment magnet sababu ya mawasiliano.
Kweli.
Saizi hii reli SGR kutoka Mombasa kuja hapa. Sasa Waganda wanasema wataka hii reli ifike Kisumu, ifike Malaba, ikuje Kampala. Wataka watoke Kampala na hiyo reli.
Japo bei inasemekana ilikuwa imeongezwa maradufu.
Waweza wakasema mengi, lakini at least Mkenya anasema miaka hii ya uhuru tumeona kilomita 10,000 imewekwa lami Kenya hii, zaidi ya serikali tatu zilizokuweko mbeleni, ya Kibaki, ya Moi, ya Jomo Kenyatta, hata ya yule mbeberu. At least waweza ona, okay, tulijikopa na tulikuwa na Bwana Ruto kwa hiyo cabinet. Sio eti yeye sijui ametoka mbinguni ameingia Kenya sasa. Tulikuwa naye. Na ukiangalia rekodi yake kabla hajaanza mambo ya Hustler na Dynasty, yeye ndio alikuwa msaidizi mkuu wa rais, mshauri mkuu wa rais na mtetezi mkuu kusema tumechukua hii, tumefanyia hii. Lakini sasa wanaanza kusema, oh, walikuwa wanajikopa kiholela, sisi hatutajikopa. Saizi wamekopa zaidi ya Uhuru, lakini wamefanyia nini pesa hizi? Miaka 2 na kwisha, ni nini unaweza onyesha namna ya hii expressway ama SGR imefanyika na serikali ya Kenya Kwanza kwa muda huu?
Mheshimiwa, haujaona nyumba, manyumba za mahasla ambazo wanaita affordable housing, na vijana wamepata kazi kwenye nyumba kutengeza, yani
Hizi nyumba zote, bro, hizi nyumba zote ni za Uhuru Kenyatta. Sisi ndio tulianzisha. Hawa jamaa wamekuja kufungua hizi affordable housing.
Alright.
Lakini vile vile sisi hatukuweka hii housing levy.
yes.
Unakumbuka wakati tulianza mpango huu, Wakenya wakapiga kelele. Uhuru alisema tusitishe, to make iwe voluntary. Na walienda mahakamani na mahakama yakamua. Mwenzetu vile ameingia kuunda hii serikali, amerudisha hiyo housing levy, watu wameenda kotini, ameforce his way. Lakini hizi nyumba ambazo kwa huu muda zinafunguliwa sehemu yote, iwe Embu iwe wapi, ni zile nyumba Uhuru alikuwa amejenga. Okay, pesa hizi jamani, Wakenya waanze kujiuliza zinaenda wapi? Haya ndio mambo, maswali ambayo lazima tuanze kuuliza.
Alright.
Na tuangazie pia matumizi. Kama kweli Zakayo atatufinya na aendelee kutufinya kama Wakenya, lazima pia hizi pesa zinazotoka zionekane kufanya kazi, services, huduma bora zaidi kwa mwananchi, maendeleo hatuyaoni, lakini ushuru tunauona, tunausikia, wanabiashara wadogo wadogo wanausikia, wale manufacturers wameweza kufunga viwanda, wanahamia nchi zingine sababu ya huu ushuru. Coca-Cola jamani, one of the biggest. In fact tulikuwa tunatarajia wakati amekuwa Amerika, hawa Coca-Cola watazidi kupanua uwekezaji wao hapa. Sasa wanasema ushuru wenu haufai, sisi tuendelee kuumia hapa, na kuna nchi nyingi zinatuhitaji.
Alright.
Wanahama Kenya. Kuna shida. Hawa vijana wamedemonstrate jana, ni vijana wamesoma, ni vijana wana makaratasi, vijana hawana kazi, bado wanategemea wazazi wao. Ndio sababu wamefika pale wanaanza kusema Zakayo ashuke aende. Yaani mambo ni matatu.
Alright.
Zakayo ashuke aende.
Ashuke. Hey,
Alright.
Mambo ni matatu.
umesema kuhusu kushuka na we mwenyewe umesema bado hajashuka, sio? Lakini jana tunavyozungumza walikuja wakasema bana, sisi tumewasikiza Wakenya baada ya mkutano wa masaa 2 hivi,
Baada ya mkutano na wabunge wa Kenya Kwanza, and
wakasema tumewasikiza Wakenya.
some of the things ambazo wamegusia Mheshimiwa Eugene Wamalwa pale, ambao wanasema kwamba kidogo tumeona tutaweza kupunguzia Mkenya 16% VAT on bread, wanasema hiyo itatolewa. Kuna mambo ya VAT on transportation of sugar has also been removed. Kuna VAT on financial services for foreign exchange transactions imetolewa. Kuna mambo pia ya no increase in mobile money transfer fees, hiyo pia imeweza kutolewa. Levies on housing, wanasema the fund on social health insurance to become income tax deductible. Na vile vile pia mambo ya eco levy ambao wengi walikuwa wamepiga kelele kuhusiana nayo, wanasema pia to be levied on imported finished products only. Na these are some of the things.
Motor vehicle tax imeondolewa.
Motor vehicle 2% motor vehicle tax pia has been removed. So wanasema wenyewe ya kwamba tumesikiza Wakenya.
Kwanza wazungu wanasema tulijiuliza where did the rain start beating us?
Okay.
Sio wakati huu, ni mwaka jana wakati ndugu zetu wa bottom up wameingia na kila kitu ikatoka bottom kaenda up. So haya sio mambo unaweza sema ulikuwa unaongeza lakini umetoa. Tayari mwaka jana Walianza na 16% VAT kwa mafuta. That is where the rain started.
Double.
Ukidouble mafuta vile hao walifanya mwaka jana from 8% pale Uhuru aliwacha to 16%.
All right.
Hiyo ndio shida kubwa kwa kila Mkenya. Mafuta yanaguza kila sekta, yanaguza kila Mkenya. Iwe mafuta taa yule mama ako vijijini ama mijini, inaguza kila mtu, ile mwana bodaboda, ile mafuta tunaweka kwa V8 zetu kama wadosi, ndio mwana bodaboda anaweka kwa ile pikipiki yake. So hapo ndio shida ilianzia. Na wakati tumekuwa na maandamano, swala kuu sisi kwetu na Wakenya wengi ilikuwa gharama ya maisha, cost of living. Wakasema mwache maandamano, twende mazungumzo. Na kweli tulienda Bomas kuzungumzia masuala haya, masuala tano. Number 1 yetu ilikuwa cost of living, gharama ya maisha. Na tulisema gharama tangu Kenya Kwanza ingie, gharama ya maisha imepanda, sababu sera zao mbovu ambazo zinaongeza ushuru badala ya kupunguza gharama ya maisha, huo ushuru unaongeza gharama ya maisha. Vile tumesema kwa mafuta, once you double on fuel, gharama ya kila kitu inaenda juu. Huu mswada ambao wameleta ulikuwa ni wa kuongezea ule mzigo ambao ndugu zetu wa bottom up walileta mwaka jana. Bomas tuliwaambia, jamani, kwa mafuta peke yake mweka ushuru mara 16, levies hizi zote, fuel levy, sijui railway development levy, road whatever levy 16. Punguza hizi, Wakenya wapumue kidogo. Wakati uchumi unaanza kuwa sawa, tuweza tukaongeza. Walikataa. Na mnakumbuka wakati hiyo ripoti ilikuja kuweka sahihi, mimi nilikataa, nilisema jamani, kama mtakubali maswala ya maofisi kuongezea wadosi hao waheshimiwa maofisi, mtuongezee sisi upinzani ofisi yetu ya leader of opposition, sijui mpe Raila ama Kalonzo ama naibu wake Wamalwa, pe Mheshimiwa Mudavadi ofisi ya prime cabinet secretary, tuongeze maofisi za kina mama women reps, tuongeze maofisi za ward fund, CDF. Lakini swala nyeti linalomguza Wanjiku, hii ushuru mmewaongezea, msiguze, mimi sitaweka sahihi. Lakini wakati huo ilikuwa ya kwamba hawakutaka kuzungumzia swala hilo, sababu nia yao na sera yao ya bottom up ni ushuru uendelee kutoka bottom ukienda juu. Na walikuja Bomas wakielezwa na mdosi yao ya kwamba msitoe hata koma, msipunguze ushuru wote, sababu trajectory yetu, na juzi nimesikia Mheshimiwa Ruto mwenyewe akisema ya kwamba taxation yetu iko tu karibu 14%. Nia yake na wakati anaendelea kuwa rais wa nchi hii, wakati anamaliza kipindi chake, anataka tuwe tumefika karibu 24-25%.
Anataka ipande.
Lakini uchumi wa Kenya unakuwa kwa 5%. Ushuru wa Kenya unakuwa kwa 14%. Haya, ukiangalia, ukiuliza wataalamu wale wa uchumi, economists wenyewe, wanasema this does not make sense. Na wewe hauwezi endelea kudouble rate ya ushuru kwa wananchi na ili uchumi unakuwa kwa less than half that pace. Na lakini yeye sera yake, na tulisema mambo haya mwezi wa Februari walipotoa ile kitu inaitwa budget policy statement. Hii ndio sera yao ya fedha. Na tukaonya Wakenya ya kwamba mambo yaliyofanyika mwaka jana ambayo tulienda Bomas, wenzetu wakakataa kusikia kilio cha Wakenya, wapunguze gharama ya maisha, wapunguze ushuru. Huu mwaka wanasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Kama mlistaajabu ya Musa mwaka jana, Finance Bill 2023, Finance Bill 2024 ndio ya Firauni yenyewe, sababu inaongezea ule mzigo ambao walituongezea mwaka jana. Na hiyo ndio sababu sasa unaona kila kitu bado kinaendelea kwenda juu. Na sio tu haya wametoa ya mkate, kuna vitu kule ndani wameficha. Ukienda kwa mafuta yenyewe pale, tulikuwa na 18% fuel levy. Wako wanaongeza from 18 to 25%. Walikataa katika hizo levies na taxes 16 kwa mafuta kutoa chochote Bomas. Na sasa kwa ile 10 wanaongeza. Sasa wewe hata ukitoa mkate lakini umeongeza mafuta, Hiyo kitu bado inamfinya yule mwana bodaboda.
Okay. Kwa hivyo nahisi
Hata ukisema ati ulikuwa umeweka ushuru kwa tires za bodaboda, umeweka ushuru kwa tires mpaka za walemavu bana, wheelchair jamani.
Za wheelchair.
Walemavu wamelia. Umeweka tires mpaka kwa wheelbarrow, ile alama yako symbol. Yani ukienda Gikomba, wale wanabiashara walikuwa wanasema hii wheelbarrow ujue unaweza unda locally, lakini hiyo tire lazima ununue. Na ukiongeza hiyo tire ikue bei ya juu, bei ya wheelbarrow pia
Lazima itapanda.
Itapanda.
imetoka bottom imeenda up.
Imeenda up.
Okay.
Na hii ni alama ya kiongozi wa UDA. Ukiangalia ile bendera ya rais iko na wheelbarrow pale. Sasa jamaa wameshtuka, yani amepandisha kila kitu mpaka amepandisha na wheelbarrow.
Okay.
So kuna shida jamani. So msianze, msilegeze kamba.
All right. All right.
Wakenya nasema hii pressure mumeleta, na hii pressure kama upinzani tumekuwa tunawekelea, lazima iendelee. Hii ni kama maji haya hapa.
Okay.
Hii maji ni karibu lita 2. Umepunguza, umeelezwa ya kwamba kuna sumu kwenye hii chupa, usinywe maji haya. Na sasa wamesema okay, wacha tutoe sumu. Wametoa sumu kidogo, nusu lita.
Okay.
Bado kuna lita 1.5.
Yeah.
Hiyo sumu bado iko.
Iko kwenye.
Na tunaambia wabunge wetu wasilegeze kamba.
Itakumaliza tu.
Okay.
Hii finance bill waseme tawe, waitupe nje, irudiwe tena na wasikize Wakenya.
Okay. Aha.
Ile wamefanya kwa kizungu inaitwa superficial, lakini kuna vijembe bado huko ndani. Na ukiangalia pia vile wamepanga hii bajeti, kule wanasema wamepunguza katika sehemu, ukiangalia sekta ya elimu wamepunguza mambo school feeding.
All right.
Ukiangalia sekta ya afya, ukiangalia sekta ya ujasusi, pale ambao tunasema serikali hii haina nia ya kupigana na ufisadi, wewe waondolea pesa ile idara ya ujasusi, na hapo ndio inatakiwa uweke pesa zaidi ili upigane na sababu ile pesa inapotea, ile mianya ya ufisadi.
Intelligence, yeah.
Ukiweka proper mechanism of fighting corruption, you'll save much more kuliko huu mzigo unafinya wa Kenya wa ushuru zaidi. So hayo ndio tunasema bado hii bill haiko sawa, na hatuwezi kuwa tunaondoa pesa kunyima watoto chakula shuleni na tunaongeza pesa kwa ofisi ya rais, tunaongeza pesa kwa State House.
Okay.
Kila mara rais huyu akija, unaona wamefanya renovation, sura ya State House imebadilika. Rais mwingine akiingia, renovation zingine zimefanyika. Sasa tuelezwa eti wanataka waweke pesa zingine kwa ofisi ya naibu wa rais.
Okay.
Milioni 600. Tulijenga hii kitu na milioni 400. Na sasa wanasema ati milioni 600 kufanya marekebisho.
Kufanya marekebisho hapa na pale.
Does it make, na tunanyima watoto wetu bado.
It doesn't make sense.
Hii bill bado ni mbovu, na tunaomba wabunge wetu wasilegeze kamba.
Okay.
Tunaomba Wakenya, maana jana ulikuwa mwanzo tu, tuendelee hadi tuangushe bill hii na iweze kurudiwa.
Okay. What?
Tusilegeze kamba.
Lakini mheshimiwa, unajua umezungumza kuhusu kutokulegeza kamba, but swali ambayo ningependa kuuliza is there hope? Kwa sababu bado itaingia pale bungeni, numbers tayari is definitely against us. Do you think hii bill pale bungeni inaweza angushwa kweli? Na jana rais ameketi na wabunge wote, ni kana kwamba wanasema sasa hivi sasa iko sawa, tutaipitisha ino bill.
Kwanza jambo linalotusikitisha sana ni kwamba sheria ilitakiwa tuunde sheria bungeni, sio kwenye Ikulu. Tumekuwa tunazungumzia swala la state capture, state capture ya kwamba ngoja, ngoja, bunge limetekwa nyara, na hili ndio jambo la kusikitisha kabisa.
Anasema basically analobi wabunge wake wa Kenya Kwanza. And he's still the party leader. Yeah. Okay.
State capture of parliament is real. The fact that mwaka jana tumekuwa na maandamano, tukawa na mazungumzo, tukaenda bungeni na bado sababu waliitwa, wabunge waliitwa kwenye Ikulu, wakaambiwa msitoe hata koma, hawakutoa.
All right. Okay.
Meaning hawa wabunge, hii si bunge huru ambao wanaamua kwa manufaa ya Wakenya.
All right.
Hao wanafuata mdosi wao ni Zakayo, sio ile mtu aliwapigia kura kule kijijini kule wametoka. Wameitwa jana. Mambo haya tumekuwa tunayazungumzia Kenya yote, Wakenya wanalia public participation. Hawakusikiza Wakenya hadi jana wakaitwa kwenye Ikulu.
All right.
Na wakasema basi mkate tumetoa, basi magari tumetoa. So inamaanisha hawako independent. Wao kuwa sauti ya wanyonge, watetezi wa wale waliowatuma.
Okay.
Sababu kazi ya mjumbe ni kupeleka ujumbe wa watu wako, sio ujumbe wa Zakayo. Na hii inadhihirisha wazi ya kwamba bunge letu limetekwa nyara, lakini wenye uwezo ni wananchi.
Okay.
You know, the three most powerful words in our constitution ni mambo matatu: we the people. Kipengee cha kwanza cha tupa uwezo, sisi wa Kenya ndio wenye Kenya.
Okay.
Na tunaweza hawa jamaa tumewatuma tu, tumetuma wabunge wetu, tumepeana mamlaka pia kwa mahakama na executive, lakini uwezo bado uko mikononi mwa Wakenya.
All right.
Na jana Wakenya wameonyesha bila kujali chama, dini ama sehemu ama kabila. Na inawezekana hata hawa wabunge, pressure ikiongezeka, wananchi wakikaa macho, kama wanaweza fanya rais atoke ile jet ya kifahari ya Dubai arudi Kenya
Okay. Okay.
Yeah.
Airways. Wewe unafikiria hiyo sauti mlitoa hakusikia? Alisikia.
Okay.
Na kama unaweza fanya Zakayo haitatoa, tuanze kushukisha hii mambo si mazuri. Inamaanisha Wakenya muko na uwezo na muna nia na yani lazima muamuke na mkae macho. Mna huo uwezo. Sasa tulikuwa nasema zamani mulika mwizi. Sasa tunataka Wakenya wamulike wabunge. Wewe mulika mbunge wako, ile pressure utaweka kwa mbunge. Kama unaweza weka pressure kwa rais atoke ile ndege ya Dubai arudi ya Kenya Airways, unaweza weka pressure kwa mbunge wako.
Okay.
Vile tulisikia, unakumbuka kule Gatanga, kuna mbunge Miruyu alikuwa kule, watu wa KRA wakakuja wanaanza kuhesabu miti ya avocado. Watu wa Murang'a walikataa, wakawafukuza.
Kusema no.
Okay.
Mbunge akashtuka akasema, sikujua tulipitisha sheria mbaya kama hii. Sababu aliambiwa watu usitoe hata koma, hakusoma. Na yeye ni wakili. So tunafika pahali ambapo watu lazima waanze kuweka pressure kwa wabunge. Na ile pressure imeonekana jana, my brothers.
Yes.
Hawa wabunge wataanza kusema, ai, sisi ground, mambo kwa ground ni different.
Okay.
Wataanza kusikiza ground more than state house.
Iwapo itapitishwa jamani, what's the way forward?
A possible scenario ya kwamba
Okay.
Inaweza pita.
ipite.
Yes.
Na strategy yenu kama do we call you opposition? Because kuna watu wanasema opposition is dead.
It's not true. Opposition tuko.
Okay.
Na sababu unajua walikuwa wanafikiria eti baba akienda Addis upinzani umekwisha.
Okay.
Hapana. Jana nimemwona msichana mmoja akiongea, Gen Z, akasema baba ulituonyesha njia, hatukuhitaji tena.
Yeah. Okay.
Baba akienda Addis wasifikirie mambo yamekwisha.
Okay.
Kenya, Wakenya wako macho, Wakenya wameamuka, na kizazi cha Gen Z we are very proud.
Unamzungumzia huyu mheshimiwa, huyu hapa, huyu hapa.
Usitoke, don't come. Agwambo, please stay at home. We saw your efforts, okay? We saw everything that you did for Kenya. Now let us. We miss you, but Agwambo, please don't even come outside. Don't come outside. Tunatoka on your behalf, okay?
Na akampa baba busu. Baba usitoke, tulia wewe uone vile tunatengeza shughuli.
Tuliguzwa sana na jambo hilo. Sababu kuna wakati tulikuwa tunapigwa tear gas, tunapigwa risasi, karibu tuuawe. Na kuna Wakenya, kuna wale Wakenya walikuwa wanajitokezea kutoka vitongoji duni, wenye shida kabisa. Lakini imefika wakati kuna ile middle class ambao walikuwa ni watu wa Twitter tu, watu wa Facebook.
Yeah. Yeah.
Lakini ukianza kuona kaliba ya wale vijana wameanza kujitokeza, inamaanisha Agwambo na timu yetu kwenda kupigwa risasi, kupigwa tear gas, wenzetu waliouawa, kuna watu wamefungwa jela. They did not suffer in vain. Inamaanisha ule moto tulikuwa tunawasha umeanza kushika.
Okay.
Na Wakenya wako macho. Na mkumbuke kuna mwaka jana kuna kijana wa miaka 28, Gen Z, alikuwa anaitwa Robert Gituhi kule Mombasa, engineer.
Yeah.
Wakati gharama ya maisha imepanda sana mwaka jana, wakajaribu kufanya maandamano, Zakayo akasema musitoe hata koma. Huyu kijana alijimwagilia mafuta, watu wakafikiria ni mchezo.
Okay.
Nakumbuka, yeah.
Na akajiwasha, akapata majeraha mabaya akafa.
Engineer huyu.
Na huyu ni kijana alikuwa amesoma university, amepata degree ya engineer, amekaa na wazazi wake, hajapata kazi, na gharama ya maisha ndio hiyo inapanda, Na yeye bado anategemea wazazi. Ile frustration imefanya kuna watoto wengi, ile generation ya Robert Engineer, ambao wako na ile mental health ya nchi hii. Tukiwa Bomas tuliletewa stakabadhi na wale wataalam kuonyesha the mental health of our nation. Our nation is sick. Kuna generation ambayo tuko tunaipoteza sababu wanaanza kupoteza matumaini. Suicide cases zimeenda juu sana. Na mambo ya depression, kuna watoto wengi wako nyumbani na wazazi wamesoma lakini hawana mbele wala nyuma. Wanaanza kusink into depression. Huyu Robert alipojichoma watu walifikiria ni mchezo, lakini unakumbuka wakati tumekuwa na Arab Springs in North Africa, kuna kijana alikuwa anaitwa Mohamed Bouazizi. Naye pia alikuwa amesoma, hakuwa na kazi, akachukua mkokoteni akaanza kuuza vitu, mambo yakamshinda, akajimwagilia mafuta akajiwasha. Mohamed Bouazizi aliwasha sio mwili wake, aliwasha ile moto ya Arab Spring iliyoleta mapinduzi, sio tu ya serikali yake, serikali nyingi kule Uarabuni. So mambo haya hatutaki mambo haya yafanyike Kenya.
Hopefully hatutafika hapo. Alright.
Tunataka serikali ambayo itamsikiza na kumjali Mkenya.
Okay.
Sio serikali ambayo itajifanyia vile vile inataka. Na wakati umefika, Wakenya wameamuka, wameanza kujua the power within their hands.
Alright.
And yesterday was just a signal.
Alright.
And wanasema one word is good is enough to a wise man. Lakini kama ndugu zetu hawa hawatasikiza, makanisa, maaskofu wameongea. Tuliambiwa Yesu Kristo ndiye aliambia Zakayo shuka. Yesu hayuko sasa. Wale wawakilishi wa Yesu Kristo ndio hawa kina Ole Sapit, primate mkuu wa kanisa ya Anglikana, tumekuwa naye Busia, amesema hii finance bill ni mbaya, itupe nje.
Ni religious leaders. Alright.
Hawa maaskofu wa Katoliki wamesema withdraw hii kitu, tuirudie.
Okay.
Sasa hata kama unatoa vipengee vitatu haitoshi. Kama kuna sumu kwenye maji haya, vile nimesema, tuyamwage yote nje,
Yote ni sumu tu. Okay.
Yote ni sumu.
turudie na tuwe na sheria ambayo Wakenya watasema sawa, na pia waanze shughulikia maswala tuliyosema mwaka jana kule Bomas.
Alright.
Sio tu haya mafuta, wayarudie, tuone pale wali double 16% on VAT on fuel.
Yale maswala matano.
Walikuwa wanajaribu sasa, ujue ni watu wa 16% kabisa. Sasa wamekuja 16% kwa mkate, kimeumana, wamerudi, lakini bado 16% ya fuel iko.
Alright. Umekuwa kwa, you have served kwa cabinet in previous governments, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, toka tumekujua umekuwa kwa cabinet pale. Rais haendeshi hii serikali peke yake, kuna cabinet yake ambao wanaendesha pamoja hii serikali. Having served in cabinet for previous governments, what's your take for hii cabinet ya President Dr. William Ruto?
Nafikiri kwanza ile cabinet ya kwanza niliserve ilikuwa ya hayati Mwai Kibaki.
Yeah.
Aliniteua nikiwa kijana mdogo sana, miaka 38, nikiwa waziri wa mwisho wa haki na masuala ya katiba, na nilishukuru sana kutunukiwa heshima kubwa kama hiyo nikiwa kijana mdogo, kutwikwa majukumu mazito ya kutekeleza katiba hii.
No. Very true. Yeah.
Na tulikuwa na Charles Nyachae wa ile tume ya utekelezaji wa katiba, wakili mkuu Profesa Githu Muigai, kina Ken Marende wakiwa bungeni, Abdikadir Mohamed.
Yes. Yeah.
Tulifanya kazi kubwa sana, lakini bado kwa ile sheria tulianza kutekeleza, kuna sheria ambazo hazijatekelezwa, na hii kando na cabinet, kando na bunge, kando na mahakama, kuna sheria ambayo tuliweka kipengee cha 10 cha katiba yetu, inaitwa public participation.
All right.
Na hii sababu kipengee cha kwanza sema uwezo wote uko mikononi mwa mwananchi, na katika our national values sasa huo uwezo tuwapea mwananchi ya kwamba masuala yote yanayomhusu ama yanayomguza
Wananchi.
We have to go for public participation.
lazima ashirikishwe, na lazima kuwe na full public participation na the people of Kenya. Hapo ndio tuna the depository ya the sovereignty of the Republic of Kenya, and the people of Kenya must participate fully in decisions
All right.
Okay.
ambazo zinawahusu. Hiyo sheria sasa tunavyoongea ni kati ya zile hatukukamilisha na iko mbele ya bunge hii.
Though the president... Yeah.
So nawaomba wabunge wetu ili hii pressure iwaondokee, ili isiwe ya kwamba eti cabinet imekaa imeamua Na mnaitwa State House, mnaambiwa muende mpige hivi.
Yeah.
Iwe ya kwamba ile sheria inapeana parameters za ile public participation, na iwe ya kwamba ile sauti ya Wakenya, na hii sauti inapitia wakilishi wao bungeni, wamesema hivi na hivi ndio itakuwa, sio vile
All right. Party leader anataka.
watu 22 wamekaa pale State House wameamua, na mnaitwa mnaambiwa mfanye hivi.
Oh, all right. Okay.
Wao lazima waulize, je, public participation Wakenya wanataka vipi? Ninyi mtuletee hiyo report, sisi kama wabunge tukae, na sheria inasema pale Wakenya wamesema hivi na labda percentage ya views iko hivi, hivi ndio itakuwa. Mpaka hiyo sheria iwekwe ndio sasa tutarudisha huo uwezo kwa wananchi. Wenye nchi wakisema usiposikia la mkuu utavunjika guu, uwe mbunge pale kwenye parliament ama uwe rais ama waziri kule kwenye ikulu, haitakuwa wachache mnaitana mnaamua kwa niaba ya Wakenya wengi na msiwasikize.
Utavunjika
Hapo ndio kuna shida. Ukiniuliza capability ya hii cabinet ama sisi tunasema ile jambo muhimu sana ni the rule of law, watu kuheshimu demokrasia.
Very true. Very true. Yeah.
Na demokrasia ni jina la Kilatini linamaanisha mambo mawili tu: demo, the people, watu.
Okay.
Krasia ni decision.
Yeah.
Matiba alipokuwa anafungwa alikuwa anapigania mambo mawili tu, matatu.
Na rais
Alikuwa anasema let the people decide.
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 That is the essence of democracy.
Yeah.
Huo ndio ukweli wa mambo. Tukisema nchi ina mwongozo wa demokrasia na mwongozo wa sheria, hayo ni mambo mawili.
Rais Mheshimiwa Eugene, rais amesema kuna demokrasia katika serikali hii ya Kenya Kwanza.
Jana Swata akiposta akasema
Jana tu alisema hivyo, there's a you know.
Aha.
it shows the democracy, and she is very proud that we are actually discussing about finance bill as a country.
Yeah.
Yes.
Shows democracy.
He's a very proud leader.
Yes, lakini ile public participation vile nimesema mwaka jana 90% ya Wakenya walikataa hiyo bill ambayo ilidouble na ikapandisha gharama ya maisha.
All right.
Sasa wewe kama mafuta ilikuwa shilingi 159 lita, Uhuru akiondoka na Wamalwa, nawe unaingia na kudouble. The minute you double from 8% to 16%, hiyo umeongeza karibu zaidi ya shilingi 50, na ndio sababu tulicross tukaenda 200 and ilifika 17 shillings per liter. Sasa unaanza kupunguza shilingi 3, shilingi 5, shilingi 1, alafu unataka eti upigiwe makofi na petroli bado iko karibu na vile wanaongeza fuel levy tarudi tena 200.
Pandisha 10 kidogo.
All right.
So hapo ndio tuko tunasema bana, public participation, the real democracy inaanza na public participation, wananchi kuhusishwa na wananchi kusikizwa
No, all right. Public participation. Yes. Husisha mwananchi wahusishwe, yeah. Si kuhusishwa tu, wasihusishwe na wasikizwe.
na wasikizwe.
Swali ni je, wanasikiza?
That is the essence of democracy.
Kwa sababu nakumbuka wakati wa housing levy kulikuwa na public participation na watu walikuja wakazungumza, lakini swali ni je, waliwasikia hawa watu?
Kulikuwa na issue. Yeah. Hapo sasa
Hawakuwasikia, ndio sababu bado wanaongeza, na hii wametoa kidogo kidogo.
Naona muda unazidi kuyoyoma, ise kuna mengi ya kuzungumza, lakini pia lazima tuzungumzie masuala haya mawili tunapomalizia.
Yes.
Mheshimiwa Eugene Wamalwa, kwanza sijui kama you are entitled pia kwa pension au unapata zako zile ambazo zinafaa kulipwa au pia zako zilibwanwa, alafu history ya 1.1 billion finally ilikuwa released au ni vipi?
Ama wewe pia ilibanwa?
And whatever is going on between the president and the deputy president, what's your take?
Kwanza zile marupurupu za Uhuru Kenyatta ziko kwenye sheria na sio, haitegemei ukarimu wa Mheshimiwa Rais aliyeko sasa.
Okay. All right.
Oh.
Ni jambo la sheria, watekeleze sheria. Hakuna haja eti waunde kamati sijui watu wa State House, watu wa Uhuru, ati waende wakaya. Wafuate sheria, mambo kwisha.
Fuata sheria.
Hii mambo ya Bwana Gachagua na Bwana Ruto, nafikiri hayo ni mambo ya UDA, wenyewe wajipange, lakini wasikuwe wana create ile kwa kizungu inaitwa red herring, yaani kujaribu kufumba Wakenya macho,
Okay.
Okay.
wawache kuangazia masuala nyeti. Na jana nimejivunia sana kuwa Mkenya, sababu in spite of the side shows zile ziko kwa Kenya Kwanza, Wakenya wako macho.
Yeah.
Wamesema shida yao ni hii ushuru, na Zakayo asiposikia ashukishe, atashukishwa na Wakenya. So focus Mambo ya UDA hiyo ni yao.
Hiyo ni yao.
Okay, kabla tujaenda mbali, by the way, mheshimiwa, ningependa pia niulize maswali mawili. Ya kwanza, siasa za kule nyumbani, Tawe inapamba moto, Tawe inaleta mshike mshike kule Western, unachukulia vipi?
DAP, sisi ndio watu wa Tawe.
Okay.
Tuko na gavana wetu Natembeya pale.
Yes.
Alright. Nyinyi ndio mmeleta hii pressure yote.
Trans Nzoia kabisa kabisa, tumekataa mchezo kule.
Kabisa kuna na Mudavadi hamtaki mambo yao kabisa.
Tumeambia kina Weta na Watawe, na vile vile kule Bungoma tuko na kijana machachari sana anaitwa Wamboka.
Alright.
Ameleta shida sana, amwambia Ruto, unajua kwa nataka kuuza Nzoia yao auze hizi, amewambia hiyo ni Tawe.
Okay.
Na vile vile mambo ya kuleta mbolea fake. Pia ameleta mswada bungeni kusema huyu jamaa lazima aende, sababu wakulima wamesema Tawe kwa mambo ya mbolea fake. So najivunia sana nikiwa kiongozi wa DAP ya kwamba tuko na viongozi shupavu ambao wako na ukakamavu wa kisiasa kukataa mambo ya ufisadi, vile tumeona wafisadi wakituletea mbolea fake, mambo ya ukabila na mambo ya ubaguzi katika serikali, na tuko tayari kusema ukweli wa mambo.
Okay.
Okay.
Hatuogopi mtu sisi.
Na labda
Alright.
Na hata kwa hii taxes jana, mwaka jana, nashukuru sana wabunge wetu wote wa DAP walisema tawe kwa finance bill ya 2023. Na hata hii finance bill jana umemwona kijana Salasya, mbunge wetu kutoka Kakamega, amesema tawe kwa hii finance bill.
Okay.
So tukimalizia, hawa vijana wadogo Gen Z, una ujumbe gani kwao?
Alright.
Alafu nyinyi kama opposition, will you join in? How are you guys supporting these young guys?
Yeah, and the plan for 2027, Mheshimiwa Eugene.
Sisi hatujoin in, sisi vijana wametujoin na tunajivunia sana.
Alright.
Mheshimiwa Raila, ukiangalia Twitter yake leo amesema ako very proud ya kwamba hakupigana in vain, ya kwamba tumekuza watoto ambao sasa who can now take over and continue, and sisi tutasimama in solidarity now.
Okay.
Jana tumetuma mawakili kuangalia wale ambao wameshikwa, na hata hivi leo tuko tunaenda kuangalia wale ambao bado wako tuweze kuwatoa, na tunaambia serikali hii, kama kweli mliona kulikuwa na shida na huu mswada na ninyi wenyewe mkaanza kurekebisha, basi hao walioandamana sababu ya mswada wana haki chini ya kipengee cha 37.
Okay.
Wasiwache wakae ndani siku ya leo, watolewe wote, na tutaenda kuwatembelea kuhakikisha wametolewa.
Alright.
Na tunawaambia msichoke, wakati umefika. Vijana wetu walikuwa wanasema ati you are future leaders. No, you are leaders of today. Msingoje tena, take charge, take care of your country.
Oh, okay. Alright. Tukimalizia lazima tumalizie na swali la kizushi. When you see people like kina Musalia Mudavadi, kina Moses Wetangula, ukiwa kiongozi kutoka Western Kenya, do you miss being in government?
No, I don't miss being in government, particularly a very unpopular government. Sababu nakwambia, hao wenzangu tukienda hata matanga kule nyuma wana shida sana kutetea serikali iliyo na sera mbovu.
Alright.
Ujue rais mstaafu mmoja alikuwa anasema siasa mbaya, maisha
Maisha
Maisha mbaya.
mbaya,
mabaya.
Alright.
lakini sera mbaya, maisha mbaya zaidi.
Okay.
Hawa jamaa wana kazi ngumu. Nilikuwa na imagine kama ni waziri kutetea hii serikali jamani, ai, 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 ai.
Ungefanyaje?
Wana kibarua kigumu.
Alright, asante sana Mheshimiwa Eugene Wamalwa kwa kuweza kuja nasi, ama kwa kuweza kuja ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Oh my goodness.
All the best, and of course we are following up on what you're doing. Asante sana Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Shukran, shukran sana. Thank you.
Tumpishe Mike Nyagoka tuletee habari za sasa.